Mama, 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 nini? Mama.
Shule ya kijiji, shule ya kijiji.
Wewe una shida gani? Mbona kama uko sawa?
Yaani Jaki, mwenzio nimechoka. Jana weekend ya jana sijapumzika kabisa. Shangazi ananilazimisha kwenda shamba kulima, tumelima, tumepanda mpunga hapa, mikono yote inaniuma. Yaani nimechoka na vitendo vya shangazi.
Da. Aisee, pole sana. Pole sana. Mimi mwenzako nashukuru. Yaani jana Jumapili hakuna hata kazi nilioifanya zaidi ya kufua tu na kukaa na dadangu na kupiga naye story. Yaani dada, si unajua muda mwingine ananipa story za uongo na kweli, hivyo tu. Ila pole sana.
Asante Jaki. Ni bora yeye dadako ambaye anajua umuhimu wako wa kusoma kuliko mimi shangazi yangu. Yaani sijui ana roho gani, ananichosha kabisa. Kuna wakati hata nikiwa sijaenda, nikikataa kwenda shamba, ananinyima mpaka chakula kwa ajili tu ya kutokwenda shamba. Shule kwenyewe hataki kabisa nije, yaani mimi ndo nafosi kuja hapa shule.
Da, aisee pole.
Vipi kama mkubwa?
Fresh ambia.
Kama kaa.
Baridi.
Sasa kama mkubwa umedozi huko peke yako, afu watu upo kwenye ground kule nini?
Ni maamuzi yangu tu kustay peke yangu. Sijataka kuwabuguzi watu. Unajua mtu anapofanya kitu kama wewe unaona uko sawa, tulia, sema peke yako. Sababu mimi ndo maana nimechukua maamuzi ya kutulia peke yangu. Nikienda pale tungegombana na watu.
Lakini kama mkubwa unaona ukichanganyika na watu kidogo hivi, hata kama una stress nini mawazo yanakuwa yanapungua. Tofauti ukiwa peke yako hivi.
Ni kweli unachosema, mara moja moja sio mbaya, ila kwa time hii hapa acha tu nitulie mdogo wangu. Na kwenye maisha nakwambia, fanya kile unachoona kiko sawa kwako, usifanye kile ambacho unaona kiko sawa kwa upande wako.
Au sio? Sio mbaya basi, mimi ngoja niingie zangu hivi basi.
Baridi, mimi nipo hapa mwanangu.
Poa.
DJ Mbaku Boy.
Maneno kiduchu tu.
Yaani shangazi yako angejua jinsi gani ulivyokuwa na akili huku shuleni. Watu wengi sana watu wanakutegemea wewe kwenye kutuelekeza na kutufundisha baadhi ya vitu. Nadhani tu yani angekuwa tu anakuelewa.
Ila usijali rafiki yangu. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa tu kujua nini ambacho unakipenda na ukifanyie kazi. Naamini tu ndoto zako zitatimia. Wewe simama tu kwenye msimamo wako kuwa unapenda elimu, basi uendelee kusoma. Ila kingine, siku ambazo unakuwa nakuhitaji uende shamba, unaenda, unafanya kazi, fanya vile jamaa ambavyo anahitaji ili muende sawa. Sawa rafiki yangu. Maana ukisema uende tofauti na yeye usije kukosa kula na ukashindwa kufanya vizuri shuleni. Unajua si wengi wao tupo muda, asante tunakutegemea wewe.
Asante kwa ushauri wako.
Sawa, mimi naona basi sawa, mimi naona leo kwa uko sawa. Twende basi tukale. Tutakaporudi tutasoma tena.
Vipi huko gengeni? Umeshafunga?
Nimefunga. Yaani kila nikikaa, yaani naona kichwa changu sikielewi, yani na mbaya zaidi kinachokuja kuniumiza kila siku, hali ya mama inazidi kubadilika kama mwenyewe unavyoona. Nimeshaenda hospitali zote, sioni tatizo ni nini, na sina msaada. Msaada wangu wa pekee uliopo ni wewe.
Usijali mume wangu. Haya ni mambo tu ya kawaida. Yatapita. Afu kuhusu hali ya mama, mama atakuwa sawa. Sasa mama anaumwa ndio. Wewe unarudi gengeni una hali hiyo. Mimi mke wako nitakuwaje? Mimi ninachokuomba, naomba tu uwe sawa mume wangu. Haya ni matatizo tu madogo madogo, yatapita, mama atapona.
Ninafurahishwa sana na ushapu wenu. Nimewaita hapa, nataka niwaambie jambo moja. Usiku wa leo kutakuwa na mkutano mkubwa sana wa chama. Tutamuita tumuulize, hatuambie jambo moja, anatoa au hatoi,
Si umenielewa?
Lakini kuna wakati unaona kama wanasema ukipandisha mlima kuteremka kupo, ila mbona nahisi kama nateremka sana.
Hapana. Mama atakuwa sawa. Yaani kikubwa ni wewe. Yaani mimi napenda nikuone wewe ukiwa una furaha. Kwa sababu ili mama apone, mama pia anatakiwa kuone wewe ukiwa una ujasiri. Alafu kingine, uko na mimi, mimi niko kwa ajili yako. Hamna kitakachoharibika. Yaani mimi hapa nachokuomba mume wangu, wewe uwe sawa tu. Hilo tu.
Nashukuru kwa hilo,
ili chama tujue tunafanyaje. Sawa, mnaweza mkaenda kufanya shughuli zenu.
nimekuelewa, nitajitahidi, nitakuwa sawa. Basi unataka kupika nini?
Abandika maharage.
Asa, mimi niko ndani hapa. Ngoja nipumzike.
Basi sawa, pumzika tu mume wangu.
Haya.
Aya, ngoja mimi nipike maharage.
Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga.
Sikia sasa, ili hapa chimbo ni huu. Si umeelewa? Yaani huku hamna kamevunda, hamna sofaza, hamna maza, hamna su kombati yoyote ambayo inaonekana huku. Huku si umeelewa? Huku ni chimbo ni huu. Kwa huku tunafanya mambo yetu, baridi hata tukija ndoano tunaloa pale, tunachoma samaki zetu tunakula. Si umeelewa? Ndio kwanza pige vitu tulie kwanza hapa, tule vitu vyetu hapo. Pamoja ndio tunajua hapa akili zenyewe hizo. Bila hivi vitu.
Wanangu vipi?
Si wangu vipi?
Fresh.
Wewe
Kama tokea hivi hivi.
wakata roho sisi tumejitafuta huku tumejifuata kwamba hamna mtu yoyote yupo anayejua huku. Kwa nini wewe sasa unakuja?
Kwani kuna ubaya wangu mimi kuingia hapa tampoje wanangu? Kwa hiyo yani mnataka kunikataa hivi au vipi wanangu?
Yaani watu kukataa wewe mtu wa Biblia kila Jumapili kanisani unaimba sauti ya kwanza inakuwaje sasa unakuja kwa mazingira kama haya?
Basi haina noma. Ngoja mimi niingie hapa hivi mara moja, kuna vitu vyangu nimeweka hapa.
Kitu gani? Kachukue chapu pekee sisi tuenda mapote.
Haina noma. Kwa hiyo bila muda au vipi?
Sasa ile siri yako sasa hapo unajua mwenyewe.
Haina noma wanangu.
Hapo.
Wewe mwanangu, si uliniambia ili chimbo hamna anayelijua.
Wewe ila mshangaa ule mtu wa baba akujaje huko bado kama kiume.
Mwanangu anasumbua. Yaani unaweza ukashangaa hapa hata mwalimu kamevunda nini unashangaa anatokea.
Chale mtoto wa mama anatapia nini? Au kisa mbea mbea. Kwa nini mbingu zake sio?
Sasa mtoto wa mama huku kapajuaje?
Achana naye. Kashachanganya. Sio kashachanganya. Kwanza yupo wapi? Ola bora.
Kaenda wapi bana?
Mwangu jana anachanganya kwanza alipotokea mwenyewe mimi hata sielewi. Chimbo ile hapa najua mwenyewe.
Shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji ya kijiji, shule ya kijiji. Shule imekuwa gumzo, matatizo, na hakuna mwenye uwezo wa kuweza kutatua hili janga. Shuleni hapakaliki, hapasomeki, hapafundishiki, kila kukicha vimbwanga. Walimu wamekaa vikao na wanafunzi nao hawajui mwisho wao.